السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtekea rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba tunaishi katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao kwa kila dalili ni mwezi wa matayarisho kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao katika hadithi riwaya zilizokuwa sahihi alikuwa Bwana Sallam akifunga sana katika mwezi huu Bwana Mtume sallam, mpaka akasema kwamba dhaka shahrun, huo ni mwezi ambao kwamba watu wameghafilika nao, baina Rajab wa Ramadhan, ni mwezi ambao watu wameghafilika nao, mwezi wa Shaaban, na ni mwezi ambao amali zinapaishwa mbinguni. Na Mtume akasema, na mimi ninapenda amali zangu zipaishwe hali ya kuwa nimefunga. Na ikawa yeye Bwana Mtume mwezi kama huu, riwaya zasema kwamba alikuwa akifunga sana mwezi huu, sana kabisa. Kitendo hichi cha mwezi huu wa Shaaban cha Bwana Mtume, indalla ala shay'i yadullu ala istidad, ikiwa kinajulisha jambo kubwa kabisa kitendo hichi chaonesha al-istidad, matayarisho ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao yeye mwenyewe Bwana Mtume alikuwa akiwabashiria masahaba, akiwabashiria mema katika mwezi huu. Umekujieni mwezi ambao una mambo kadha, una mambo kadha, akiusifia Bwana Mtume kwa masahaba mwezi kama huu. Na ni jambo la kawaida kwamba kwa kila yule ambaye kwamba anatarajia kupata jambo kubwa, basi bila shaka anakuwa na matayarisho makubwa mno. Na ndio maana tunaona hata wanafunzi wa mashule wanapokuwa na mitihani wanaingia camp, wanakwenda pahala wanajichimbia, wanakaa kwa mwenzao mmoja, au wanakaa skuli ama shule, au wanakaa pahala fulani, wanakaa wanasoma usiku na mchana. Watoto wale mpaka ikifika mtihani wanakuwa wamekonda kweli kweli kwa sababu ya kutaka kufauli mtihani kama ule. Na huyu aliyejitayarisha na mawili, pamoja na kujitayarisha kwake anaweza akapasi na anaweza akafeli.
Seuze yule ambaye hakujitayarisha kabisa, vipi itakuwa masiri yake? Vipi itakuwa muntaha? Vipi itakuwa mwisho wake? Itakuwa ni mtu wa kufeli tu. Tunaona sisi timu za mpira kabla ya ligi kuanza kuna na matayarisho makubwa sana. Watu wanasafiri, wanakwenda kama hapa kwetu Dar es Salaam Tanzania, wanakwenda Uganda, wanakwenda Kenya, wanakwenda Nigeria, wanakwenda Cameroon, wanakwenda kutafuta wachezaji wazuri, wanafanya matayarisho wa kuchukua wale, kuwasajili ili waje katika ligi, ligi ikianza watu washinde, na wanajisifu kabisa kwamba sisi tumefanya usajili mzuri, tumekuwa na matayarisho mazuri sisi. Na haya kama hayatoshi, wanaingia kambini, siku kadhaa wanakaa kambini kule, matayarisho. Bali hata timu ya taifa tunashuhudia mara kadha wa kadha katika mashindano makubwa kama ni mashindano ya East Africa au mashindano ya Afrika au mashindano gani, timu ile inaingia kambini na zinatumika kule mamilioni ya pesa yanatumika kwa sababu ya wale watu wawe vizuri wamekuwa kambini. Mamilioni ya pesa za walipa kodi, pesa walipa kodi zatumika kule, wanalishwa asubuhi, mchana, jioni ili wapate washinde katika mashindano yale. Na wanakwenda mawili, wanaweza wakashinda, hadafu likapatikana, lengo likafikiwa, na wanaweza wasipate lengo, lakini matayarisho walikuwa nayo wakarudi. Hata katika hali ya kawaida wafanyabiashara vile vile wana matayarisho makubwa sana katika kipindi kama hichi. Walioagiza tende ziko tayari, wanasubiri Ramadhani ifike waanze kuuza. Walioagiza si kitu gani, wanajenga mabanda yao, wanafanya nini, kila mtu katika kipindi hichi ana matayarisho kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Haulai tulabu dunia, hao ni watu ambao wenye kuitaka dunia. Ndugu zangu, fakaifa nahnu, vipi sisi ambao kwamba tuitaka akhera, kaifa itakuwa matayarisho yetu vipi ikiwa hao talaba, watu ambao wanaitaka dunia, wanapoteza mamilioni ya mapesa katika matayarisho ambao lile, wanaingia kambini mwezi mzima au miezi miwili, wanalishwa kama kuku wa nyama au kama kuku wa mayai, wanalishwa mavyakula chungu zima ya vitamin, protein na kila kitu, ili wawe fiti kabisa, wakiingia katika mashindano washinde, lile lengo lipatikane. Hali ya kuwa hii ni dunia, wakishakupata lengo, wamepata lile kombe, haya ndio nini baada ya pale tumeshinda, hongera, thumma madha, khalas, habari imekwisha. Mimi na wewe ndugu yangu unaitaka akhera, una matayarisho gani? Akhera ndugu yangu ni bidhaa ya Mwenyezi Mungu, na inasema kwamba ala inna sil'ata arrahmani ghalia, elewa kwamba bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali, haipatikani hivi hivi tu. Wengi tunafeli katika Ramadhani kwa sababu hatuna matayarisho. Wengi sana tunafeli, tunaingia katika Ramadhani na machafu yetu na tunatoka na machafu yetu. Na wako miongoni mwetu walifunga Ramadhani, pengine mtu sasa hivi ana miaka 50, kesha funga Ramadhani 40 katika maisha yake au 35 katika maisha yake, kesha funga, lakini hali yake iko vile vile, anaingia na dhambi zake, atoka na dhambi zake, anaingia na riba yake, atoka na riba yake, anaingia na shiriki yake, anatoka na shiriki yake, anaingia na hikdi, anatoka na hikdi. Ramadhani baada ya Ramadhani mpaka anakufa, halipatikani lengo. Mtu mwenye akili anakaa chini anajiuliza, hivi kwa nini tunakosea wapi sisi? Kwa nini tunafeli? Wewe piga picha, taamal, yani weka fikra fulani hivi, mtoto wako anafanya mtihani wa form 4, kafanya mwaka wa kwanza, kafeli, ukafanya magube, ukampatia tena mara ya pili katika government, akafanya tena katika ni government school, school ya serikali, akafeli, unamhamisha, unampeleka pengine, unampeleka private, anafanya tena mara tatu, anafeli, mwisho anasema kwamba mimi siwezi kupoteza pesa zangu bure bwana. Huu mchezo mwingi bwana, huna lolote mama. Pesa nyingi nimepoteza mimi, sikubali kabisa. Nenda VETA kujifundisha magari huko au shika tu kadha kadha kadha, mimi nimechoka. Mara ngapi unafanya mtihani mimi nalipa mapesa bure bure tu. Kumbuka ndugu yangu, we mara ngapi waingia katika mwezi wa Mwenyezi Mungu Ramadhani, Mwenyezi Mungu Jalla waala anakupa privilege, anakupa kitu thamin, anakupa uhai katika pahala ambapo kwamba watu wengi walitamani wakuwepo, hawapo tena. Ramadhani ya mwaka jana tulikaa na mashekhe tukafikiria Ramadhani ya safari hii tufanye nini kwa ajili ya msikiti wa Mtoro ili waumini wapate lengo la Ramadhani. Tukasema tutaweka madarisi kama kawaida miaka iliyopita, na tutaweka sana sana tafsiri ya Qur'ani, na tukawaambia baadhi ya mashekhe zetu Lakini wako wapi mashekhe zetu? Ramadhani haikufika, Sheikh na Suleiman Imran Kilemile yuko wapi? Ameshafariki tangu miezi 6 iliyopita, yuko wapi? Fariki. Sheikh Sungusungu, Sheikh nani, wako wapi? Wamefariki. Walikitamani waipate Ramadhani, wapate mambo makubwa ambayo Allah Jalla waala amewataka umati wake wapate, na kubwa zaidi ni kwamba uwe mcha Mungu, kwa sababu huwezi kuingia peponi bila ya kuwa mcha Mungu. Ile pepo imetayarishwa kwa ajili ya wacha Mungu, uiddat lilmuttaqina. Ndio maana Allah katuletea mwezi wa Ramadhani akasema kwamba kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Le ايش hadaf? Kwa lengo gani? La'allakum tattaquna, ili muwe wacha Mungu. Ndio lengo la Ramadhani. Sasa wewe jiangalie, umeshafunga Ramadhani ngapi na mpaka leo bado uko katika zinaa, mpaka leo bado uko katika chuki, mpaka leo bado uko katika riba, mpaka leo bado unadharau swala, mpaka leo bado una matatizo 101, na Ramadhani zote ushapita wewe nyingi sana. Ndio maana katika Qur'ani Allah Jalla waala anawaelezea watu wa namna mbili. Anasema kwamba kuna Hizbullah, ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihuna. Kuna kundi la Mwenyezi Mungu, kundi hilo ndo ambalo litafanikiwa, na kuna kundi lingine hizbu shaitan, ambalo hilo ni kundi ambalo litafeli. Sasa ukijiona kila ukiingia katika Ramadhani baada ya muda unatoka mle vile vile, jitilie shaka, jitilie shaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia wazi, walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun. Huyu shetani kashawapoteza watu wengi kabla yenu, na nyinyi mnakwenda katika mwendo huo huo. Afalam takunu taqilun, nyinyi hamna akili, hamtumii akili zenu. Mtu mwenye akili anaangalia, hapa nimejikwaa, sipite na njia, inapita njia ile kule, hapa kuna tatizo naliepuka. Sasa ndugu zangu, lazima tuwe na matayarisho kwa ajili ya Ramadhani. Bila hivi tutakuwa tunafeli kila mwaka, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatusuta, atatuambia awalam nuammirkum ma tadhakkaru fihi man tadhakkara, mimi sijakupeni nyie umri mrefu mkaishi katika Ramadhani moja baada ya moja. Kama mtu mwenye akili angekumbuka. Wajaakumun nadhir, akakujieni mtume, akakuleteni kitabu, akafundisheni kila kitu. Kwa nini mnafeli? Sasa tusiwaonee watoto wamefeli form 4 au darasa la 7. Sisi watu wazima tujiangalie, kwa nini tunafeli kila Ramadhani ikiingia tubadiliki? Kwa nini? Ikiwa tunashinda kupata jawabu, ndo pale aliposema katika Yasini Allah, afalam takunu taqilun, hamwinyi wenye akili mnaingia kama mbuzi na kutoka kama mbuzi. Walofahamu kabla waliopita, wema waliotangulia, salafu na salih, miongoni mwa waliofahamu ni wao. Na ndio maana al-Imam Ma'ali Ibn al-Fadli akasema kwamba kanu, walikuwa salafu salih, yaduuna Allah, wanamwomba Mwenyezi Mungu an yuballighahum Ramadan sittatu ashhurin qabla, miezi 6 mizima wanaomba Mwenyezi Mungu, ya Allah nifikishe Ramadhani, Allahumma balligh Ramadhan, miezi 6 kabla Ramadhani. Achilia leo mwezi mmoja kabla, hiyo tushachelewa. Wao walikuwa miezi 6 mizima kabla Ramadhani wanamwomba Allah tufikishe Ramadhani. Na wakiingia katika Ramadhani, Ramadhani ikimalizika, yaduuna Allah an yataqabbala, Mwenyezi wanamwomba Allah nini? Awakubalie yale katika Ramadhani waliofanya. Hawa watu walikuwa ajabu sana, salafu saleh, walikuwa wanaishi maisha yao kulluhu Ramadhan, yote Ramadhani, akili yako yote katika Ramadhani tu. Kwa nini? Kwa sababu ni mwezi ambao Allah kautukuza, na mwezi ambao jambo la kidogo linakuwa kubwa. Fadhila nyingi zimo katika mwezi ule, habari zake ni kubwa. Kutwa nzima mtu anafunga, akidondoka pale na saumu yake, kesha pata husnul khatima peponi. Ramadhani ukadondoka saa kama hizi na una saumu yako, anta minal faizin. Labda una matatizo mengine mengine, labda shirki na mambo ya ajabu ajabu, lakini kwa hakika utakuwa umekufa na husnul khatima, umekufa na mwisho mwema. Wewe ni mtu wa kutabiriwa pepo unakuwa. Lakini kufa leo hapa hakuna nini wala nini. Leo Ijumaa ya kawaida tu, leo Ijumaa ya kawaida tu. Kwa hiyo walikuwa hivi watu walikuwa wema, tuwaige nao na sisi.
Usimtarajie mtu kama huyu ambaye kwamba alikuwa maisha yake yote anaishi kwa kuitaka Ramadhani na kukumwomba Mwenyezi Mungu. Usidhanie kwamba Ramadhani ataingia katika Ramadhani halafu aende kufanya mambo ya mchezo mchezo hivi, akaangalia TV, mara akacheza mpira usiku katika uwanja Kikwete, mara sijui akaangalia screen pale, sijui mara ndio wapi. Hapana, anakuwa very serious kwa sababu anajua hizi ni siku ayyam ma'dudat, ni siku za kuhesabika. Ikikupita haiji tena ile. Allah hayamjaliwahi tena, Mwenyezi Mungu anajua kama utaipata tena ya mwakani, lakini ikikupita imetoka. Wanakuwa very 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 serious. Imam Maliki anasomesha kitabu chake Muwatta mwaka mzima, ikiingia Ramadhani anaachilia mbali hadithi za Bwana Mtume, anajikita katika Qur'ani sasa, mchana usiku, tilawatan, tafsira na kila kitu. Anajua nini mara Ramadhani. Ukijiona ndugu yangu, mwezi wako uliopita wa Rajab na mwezi huu wa Shaabani, mambo yako yako vile vile, huna mabadiliko yote, na mpaka Ramadhani, jitilie shaka, isijekuwa wale walioambiwa afalam takunu taqilun, hamuna akili? Basi hamfikirii, hamtanabahi, hamuangalii, hamjui kama miaka inapita na iko siku utakufa na utaulizwa. Na ubaya uko mmoja, kila ambaye ameingia katika Ramadhani, akaingia katika Ramadhani, Ramadhani ikatoka hajasamehewa, Mtume anasema, Jibril anasema katika hadithi sahihi kabisa kwamba mtu huyu kala hasara. Raghima anfu rajulin jaathu Ramadhan thumma nsalakha wa lam yughfar la, ameangamia. Dua ya Jibril aliyetikia dua ni Bwana Mtume, sallu ala nabi, kwamba ameangamia mtu ambaye kwamba Ramadhani imemkuta akaingia katika Ramadhani akamalizika, kisha akatoka vile vile asamehe madhambi yake, huyu kaangamia. Na dalili ya kufanikiwa ni ipi? Dalili ya kufanikiwa ni al-istimrar bitaa baada Ramadhan, ni kuendelea mtu na kumcha Mwenyezi Mungu baada ya Ramadhani. Zile swala za sunna uwe unaswali katika mwezi mwingine, mwezi wa Shawwal, saumu zile Alhamis na Ijumaa katika madha ukifunga uendelea kufunga. Mama matoto nyumbani ulikuwa ukimtunza na kila kitu, uendelee vile vile. Sigireti uliacha katika Ramadhani, sigireti usivute tena. Bangi hali kadhalika, maana sisemi kwamba watu wanavuta bangi mpaka wanatoka na Mungu, hatari. Sasa ukijiona yale mambo uliacha alafu baada ya Ramadhani ukarudia, we bado. Mwenyezi Mungu asema nini? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, walladhina jahadu fina, na wale ambao kwamba wamejitahidi waka struggle katika kupita katika njia yetu, wakaacha mambo ambayo Allah anayachukia, wakaingia vizuri, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia zetu. Kwa maana kwamba hata siku moja hawezi kuteleza. Ukijiona yale ya Ramadhani iliyopita, miezi 11 imepita yote, hakuna hata moja uliolirudia lile, jitilie shaka ndugu yangu. Na hii ndio lengo la khutba yetu wa leo. Tunatanabaishana kabisa, mwezi wa Shaabani umeingia, kila mmoja kuanzia sasa ajitayarishe, ajipinde, kwa sababu anataka jambo kubwa la Mwenyezi Mungu, ataka pepo. Pepo haipatikani hivi hivi tu. Kila mmoja ajiangalie, Qur'an anasoma vipi, swala anaswali vipi, swala zake zikoje, mambo yake yanakwenda vipi, muamala wake ukoje, marafiki zake wakoje, nani sijui mke wake, watoto wake, muamala, kila kitu ajiangalie upya. Kwa nini? Anakwenda katika jambo kubwa. Ni kama mwanafunzi anakwenda kufanya mtihani form 6 au mtihani university. Sasa anajipinda kwa mtihani ule. Na wewe jipinde ndugu yangu, innaka la tadri, you never know, huwezi kujua. Walaallaha, na pengine Ramadhani hii antakuna akhiru ramadhanuka au fi hayatika, yawezekana Ramadhani hii ndugu yangu ukafunga na ikawa ndiyo ya mwisho, ikakukuta Ramadhani umefunga ukamalizika, ukarudi katika uchafu uchafu na mambo ya kijahili ya kawaida yale. Mwenyezi Mungu akachukua roho yake, ukaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, una Ramadhani 50 60 umezifunga, lakini zote bure bilesh. Kinachotakiwa ni kujitayarisha. Kwa nini kujitayarisha? Kwa sababu Muislamu, jambo la kwanza kabisa katika matayarisho anatakiwa atie nia sasa hivi kwamba Mwenyezi Mungu, kama utanipa umri katika Ramadhani hii, basi wallahi darsa hapa Mtoro mimi sibanduki. Katika busati la Mtoro mimi nitakuwa sibanduki hapa kujifundisha ahkami, sheria na mambo ya dini yangu. Na pengine nitataka mtu anisomeshe Qur'ani, mimi sijui ahkami al-Qur'ani, na pengine nitataka mtu anisomeshe tafsiri, na pengine na pengine. Unajipanga. Na kama nilikuwa nikiacha salatu tarawih, basi safari hii mimi najipinda, ya Allah, Unijalie, unipe uwezo nizisimamie zote nizimalize. Hakuna mwezi 15 kuacha kitu na kwenda na Ramadhani mpaka mwisho. Hii nia utakuwa utie sasa hivi. Ya Allah, kama utanipa umri mimi katika Ramadhani, nakusudia kusoma khitma za Qur'an labda 5 au 4 au 3 kwa kila siku 10 mimi nimalize khitma moja. Ya Allah, wewe ndio mwenye kuweza. Wallahi hakuna kubwa kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kubwa kabisa. Na uzuri wa Muislamu ni kwamba anapotia nia jambo la kheri, jambo lile akalifanya anapata mara mbili, na jambo lile asipolifanya Mwenyezi Mungu anamwandikia kama kalifanya. Waman yakhruju fi baitihi, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, na yule ambaye kwamba anatoka waman yahjur fi subhanallah, aya inasema kwamba na yule ambaye kwamba anatoka nyumbani kwake anakwenda kuhajiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, thumma yudrikuhu almautu, na kisha akafa hakufika lengo alilokusudia, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, huyu malipo yake atayakuta kwa Mwenyezi Mungu. Ya Allah, uzuri wote wa Muislamu yule ambaye kwamba anatia nia kweli kweli ya mambo ya kheri, mambo yale ya kheri asiyakute, asiyafanye, kesho kesho kutwa au mtondogoa akafariki au akaumwa kalazwa kitandani au hospitali, Mwenyezi Mungu anasema nampa, faqad waqa ajruhu ala Allah, namlipa malipo yake vile vile kama alofanya. Nini ndugu yangu kinakushinda kujitayarisha kwa nia? Jambo la kwanza nia kabisa. Faqad waqa ajruhu ala Allah, ataukuta ujira wake mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kubwa kama nia. Nia ndiyo inafanya kila kitu, lakini nia yako iendamane na vitendo. Usitie nia ambayo kwamba iko kinyume na nature yako. Natia nia ya kuruka angani, una azibu wewe malaika. Utie nia ambayo kwamba yale mambo yanaendana na sura yako. Natia nia safari hii nitasoma Qur'ani mara 30. Hata juzu ya yenyewe hujui. Wewe vipi? Tia nia kulingana na hali yako unavyokwenda vile, kwamba mimi hapa mimi nitakwenda pamoja na tarawehe mpaka 30, hakuna kudiki, hakuna kulala wala nini. Qiyamu laili mimi nipo pamoja msikitini. Haya mambo unayaweza. Na Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mtu ambaye kwamba man sa'ala Allah shahada, mtu ambaye kwamba anamwomba Mwenyezi Mungu amfishe hali ya kuwa shahidi, mtu ambaye kwamba anamuomba Allah amfishe, amtoe roho hali ya kuwa akiwa ni shahidi, basi naam, lakini bisidqin, Mtume akasema lazima awe mkweli, lazima awe mkweli, atapata manazil ya shuhada, atapata malipo na utukufu wa wale ambao ni mashahidi, ataupata. Na haya yametokea katika ulimwengu, wengi wameomba. Sheikh Abdul Hamid Kishki rahmatullahi alayhi alikuwa kila katika swala akiomba, ya Allah nifishe mimi nikiwa katika sijida. Wa fi'lan kafa katika siku kama ile Ijumaa, anajitayarisha kwenda kuhutubia Ijumaa, anaswali rakaa mbili lillahi ta'ala nyumbani kwake, pale pale kaganda kafariki. Kamuomba Allah, Allah kampa. Sayyidina Umar radhiallahu anhu, Sayyiduna Umar ibn Khattab alikuwa katika mji wa Madina. Vita vilikuwa Iran, vita vilikuwa Iraq, vita vilikuwa sehemu mbalimbali. Yeye alikuwa Madina, Amirul Mu'minina. Akawa anasema ya Allah, na kuomba unifishe mimi nikuwa shahidi. Jamaa wakamshangaa, Amirul Mu'minina, unaomba ushahidi ukiwa Madina? Darul Islam, hapa Madina hakuna vita. Lakini Amirul Mu'minina alikuwa ni mkweli na kuomba Mwenyezi Mungu nifishe nikuwa shahidi. Wanamshangaa wale, utapata wataka ushahidi, nenda vitani. Unaomba ushahidi kwa Madina katika pahala pa amani. Wallahi hakuna kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimletea ushahidi pale pale, akaja kuuawa shahidi katika mihrabu ya Mtume. Sallu ala nabi. Kwa hiyo man sa'ala Allah, yule ambaye kwamba atamwomba Mwenyezi Mungu jambo lakini kwa kweli kweli hasa, Mwenyezi Mungu atampa. Jambo la kwanza ndugu zangu, tujitayarishe kwa kuweka, kwa kutia nia kuanzia sasa kwamba Allah, mimi kama utanipa umri katika Ramadhani, basi wallahi nitafanya kitu kadha ambacho sija kukifanya, nitafanya hivi, nitalisha masikini, nitafuturisha mimi, nitafanya kitu kadha, au nitakuwa nasimamia labda msikiti au chuo au madarisi, au nitasimamia amali ya kheri ambayo inakuelekea wewe mwenyewe. Isiwe mtu maskini kama mimi ukasema Mimi natiania safari hii nitakuwa nitalisha msikiti mzima wa Manyema. Wewe vipi bwana wewe? Unatia nia ya uongo bwana? Sema neno linalokuelekea. Sema mimi nitaswali qiyamu laili kuanzia sasa niunganishe na Ramadhani. Naam, hilo linakuelekea. Mwenyezi Mungu akikutoa roho kesho unaandikiwa kama lakini biswidiqin, kwa ukweli, kwa uongo uongo. Hadha awwal. Wathani, natoa namudhaj, natoa mifano tu ya al-istidadu au istiqbal Ramadhani. Ya pili, ndugu yangu, jitayarishe kwa tauba. Kuanzia sasa lete toba kwa Mwenyezi Mungu, leta sulhu na Mungu wako. Miezi 11 mingi imepita hapa, watu tumevuruga miezi 11 hii. Oh, wacha mchezo bwana. Watu wamevuruga miezi 11 hii. Kama watu, kuna mtu atahesabu zile zinalo zini, basi kuna mtu katika miezi 11 hii tangu mfungo mosi kesha zini mara 30, mengine 40, mengine 25, hapa katikati kavuruga sana. Au kama mtu atahesabiwa riba alokula katika kazi yake, oho, haisemeki. Au alokaa pahala katika maskani akaanza kusengenya watu, subhanallah, utasema huyu mtu wa motoni, namna ya kusengenya watu. Mwingine, tuna mambo mengi sisi wanadamu tuamkosea Allah. Lazima kila nukta tulete toba, na hasa katika kipindi kama hichi lete sulhu kabisa na Mwenyezi Mungu. Na wengine wanadhania tukisema swala la toba tunakusudia waswali, wanywa pombe. Hapana, tunakusudia mimi na wewe ndugu yangu. Hapa tunakusudia mimi na wewe. Ndio maana Allah anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Nakusudiwa mimi na wewe na yule ndio tuliamini. Kwa hiyo mtu asije kaona kwamba mimi sina makosa. Wewe maasum bwana. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa toba. Mtume Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu alimwambia inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ili Mwenyezi Mungu akusamehe dhambi zako zilizotangulia na zilizokuwa bado. Mtume kasamehewa, lakini pamoja na hayo anasema nini? Ayuhan nasu tubu ila Allahi wastaghfiru ilayhi fa inni atubu ila Allahi wastaghfiru ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra wa fi riwaya 100 marra. Mtume anasema enyi watu, leteni toba kwa Mwenyezi Mungu na istighfar. Mimi ye mtume naleta toba kwa siku moja zaidi ya mara 70. Jamani, huyu ni mtume, si Abdallah. Huyu ni mtume. Huyu sio Abdallah mara kakusengenya, mara kakusukuma, mara huyu ni mtume kasamehewa dhambi zake. Asema mimi naleta toba kwa siku zaidi ya mara 70 na mara nyingine mara 100. Sasa jifikirie sasa, mimi Abdallah, we Ali, yule nani, tulete mara ngapi? Mimi nadhani labda tulete mara milioni 1 kwa siku. Astaghfirullah, mara milioni 1 labda. Hii nukta ya pili. Nimalize kwa nukta ya tatu na mudhaj, mifano tu ya namna ya matayarisho ya Ramadhani. Nukta ya tatu, ndugu yangu, ndugu zangu, islahun ma ibadillah. Jitahidi kuleta sulhu na nduguzo, kwa sababu wewe unaishi na ndugu zako, una rafiki yako, una mpenzi wako, una mfanyakazi mwenzio, una jirani yako, mmesukumana, mmekwaruzana. Ule ndio ubinadamu. Mwenyezi Mungu hakutumba sisi malaika, katumba sisi wanadamu ili tukosea tusamehe. Sasa ndugu yako akikosea, jambo la kwanza kabisa mwepesi kabisa wewe kumsamehe. Hapo ndipo katika Ramadhani unasema Mwenyezi Mungu, mimi wale wote walionikosea nimewasamehe, sasa naomba msamaha wako Allah. Na Mtume kasema la yahillu limu'min an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, ni haramu, haifai kwa Muislamu kumnunia, kumhama nduguye zaidi ya siku 3. Kwa nini Mtume asiseme siku moja? Kwa nini asiseme haram kabisa? Kwa nini asiseme siku 2? Kwa sababu ajua sisi ni wanadamu, kule kukosana kupo. Kakusumbua mwenzio, kakusema, kakutukana, kakuzibi, kakufanya hivi, mwambie bwana umemdhulumu bwana wewe. Namna gani bwana? Mnazungumza pale siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu, asalamu alaykum bwana. Alhamdulillah, habari imekwisha. Nyie binadamu. Hivi ndivyo Mtume alifanya. Sio malaika, si una wanadamu. Lazima mtu na mamake aliyomzaa watafika pale watapishana Kiswahili, mtu na babake, mtu na pacha mwenzio wanakutana Kiswahili, kwa sababu ni wanadamu. Hivyo ndivyo tulivyoumbwa. Lakini kule kukorofishana, kakukosea kweli kweli, hasa mfate bwana, kuna kitu kadha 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 kadha, si sawa.
Mimi sijafurahi kabisa bwana. Nisamehe ndugu yangu bwana, nimekosea. Basi Mwenyezi Mungu akusamehe, ansamehe na mimi. Khalas, kwa Mungu nyie safi safina. Lakini ikiwa yale mambo kwamba mimi hapana, mimi hapana, mimi hapana. Mtume hadithi nyingine ikasema nini? Siku ya Alhamisi wanasamehewa, na katika nusu Shabani wanasamehewa watu makosa yao isipokuwa watu wawili tu. Watu yani mushahin, mtu ambaye kwamba yeye na nduguye hawasemi, hawatazamani, hawaulizani, wamenuniana, hawa hawasamehewi mpaka zile dua zinazoombwa hapa, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina minati, zile wao hazipati kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wameshindwa kusameheana wao. Vipi Mungu atasamehe? Kwa ndugu zangu, nakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu na tuwe na istidad kama tunavyoona sisi tumejitayarisha kwa ajili ya Ramadhani, na inshallah Ramadhani hii tuwe kila mmoja awe vizuri sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, awe lillahi, yeye awe kwa ajili ya Mungu, aseme sasa mimi safarini kwa ajili ya Mungu, kama ni darsa, kama ni kitu gani, kama shindano Qur'ani, kama kitakachokuwa, mimi lillahi nataka kubadilika. Huwezi kujua lini Mwenyezi Mungu atachukua roho yake, hujui. Na ukiangalia hata nyuma unaona kuna mazulia mapya yale. Maana yake nini? Yale ni matayarisho kwa ajili yetu sisi, ili watu watulie wamche Mwenyezi Mungu. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, i'lamu anna Allah tabaraka ta'ala ya'murukum bi amri bada'a fihi bi nafsi wa thanna bi malaikati al-musabbihin bi qudsi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri al-hakim inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.